Hili soko limejengwa na Mheshimiwa Rais alikuja hapa na wananchi wakalalamika, tunataka soko letu litengwe eneo la watoto kukaa. Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo, viongozi wa serikali mlioko Njombe, hakikisheni sehemu inatengwa, sehemu imetengwa, idara ya ustawi wa jamii wametenga eneo, wameandaa mazingira mazuri, wameweka darasa la kutunzia watoto na kuwafundisha na utaratibu wa mlo wa watoto. Mtu ana meza humu ndani shilingi 2000 na muuma, anaona aweke mtoto chini ya meza afunge biashara akauzie nyumbani kwake. Umeondoka na mtoto wako, uache kumwacha nyumbani kwa sababu unajua kwamba nyumbani mazingira sio salama. Tumejenga hili soko lina miundombinu yote ya mwanamama wa Njombe anayeuza bidhaa yake sokoni kuwa na uhakika wa usalama wa mtoto wake. Na ndio maana hapo juu tumeweka darasa, watoto wana miaka 3 wanajifunza hapo juu, wanajifunza nyimbo, wanajifunza picha, wanajifunza katuni, na maafisa wa serikali wako hapo kwa ajili ya kusimamia. Meneja wa soko yupo, na afisa ustawi wa jamii yupo, na idara yetu ya afya, daktari na manesi wetu wanapita pale. Alafu wewe unachukua mtoto unaweka chini ya meza, unachambua matembele, anakuja wateja 10, wateja kila mmoja ana jasho lake, mwingine ana mafua, mwingine ana kikohozi, wote wanakutana mtoto na miaka 2. Huo ujinga uishe leo. Nikitoka hapa, pita kila meza, kila meza. Ukikuta mtu ana mtoto kama apeleke hapo juu, anafunga biashara, na unatangaza kwamba kuna nafasi, meza ziko wazi soko kuu, wanaotaka kuja kufanya biashara wafanye biashara. Hatuwezi kuwa waleaji wa kijinga hivi. Kwa hiyo ni lazima wazazi, haya mambo ya msingi yazungumzwe. Tunafanya kampeni ya mkoa wa Njombe ya Wananjombe kuondokana na udumavu kwenye familia. Tunafanya kampeni ya lishe ya kikoa ili watu wa Njombe wote tuweze kuchukua ajenda ya lishe kama ajenda mama. Sasa tunasema nini kama serikali? Kama serikali tunafanya kampeni ya lishe mkoa. Tumeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza. Wale ambao mna TV, mkiangalia taarifa asubuhi saa 12 TBC, mtaona kampeni ya lishe Njombe kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 1. Lakini kuanzia Jumatatu tunaanza kufanya kampeni wilaya kwa wilaya, tunaonana na makundi yote ya wananchi kwa ajili ya nini? Kampeni ya lishe kwa Wananjombe. Watu wa Njombe, watu wazima, wana upungufu wa damu sana, wana upungufu hapa. Wengi mlioko hapa upungufu wa damu upo, na hata miongoni mwenu hapa wengine mnabishana kwa sababu mtu alidumaa toka anazaliwa. Kwa udumavu upo, lakini watoto wa Njombe udumavu ni mkubwa sana, na ninyi kwa kweli hamna huruma. Kama mtu anaweza kaweka mtoto chini ya meza anachunga kwa sababu ya shilingi 2000, huyu mtoto alibeba miezi 9 tumboni, unampeleka katikati ya harufu ya ndizi kweli kwa sababu ya shilingi 2000? Shilingi 2000 unabeba mtoto wako katikati ya mananasi, katikati ya kibanda chako cha nguo. Hatuhitaji mzazi baili wa aina hiyo. Lakini lingine kwenye lishe, nyumbani mna watoto mnawacha wanaenda shule. Tumesema shule zetu zote za Njombe watapanda mboga za majani mashuleni. Tunaomba wazazi wale ambao Mungu amewapa nafasi, mna vibanda huko mlikojenga, weka matunda ya mboga mboga za nyumbani kwako hapo nyumbani. Tumewaambia watu, huna haja ya kupanda miti ambayo ina faida kwako. Ukipanda mti wa parachichi, baada ya miaka 3 utaleta maparachichi sokoni. Pale nyumbani kwako weka tuta la mchicha, ni chakula cha nyumbani. Weka tuta la Chinese, ni chakula cha nyumbani. Weka tuta la figiri, ni chakula cha nyumbani kwako. Weka tuta la cabbage, biringanya, ni chakula cha nyumbani kwako. Mungu ametupa mvua, udongo mzuri, ametupa hali nzuri ya hewa, tuitumie kwa ajili pia ya familia zetu. Hawa watoto unaona ni wadogo, kesho ni watu wazima kama wewe, tuandae vizuri. Na pia maelekezo yangu kwa umuhimu, mzazi yeyote aliyoko Diwani, naamini kwenye jambo hilo hautapoteza kura, kwa sababu ya haraka na umesoma vizuri na una akili. Sasa watu wakidumaa, wewe utakapostaafu diwani atakayekuja kuwa diwani kama watu wote vibofu, watu wote wamedumaa, utafanyaje? Na mikutano ya wananchi nayo yende viongozi wenzangu, madiwani, lazima kampeni ya lishe kwenye mkoa tuibebe. Na huku sokoni watu waeleze, mimi nakuja huku sokoni na vitu kila siku. Hata ukija hapa asubuhi, mtu ana viazi vitatu ameweka kwenye kakontena, anapekesha vile viazi vitatu anakula. Hii hapa ilipokaa anauza matunda. Matokeo yake matunda yanaoza, hajala hata tunda moja inaenda kutupa. Si bora hata kwenye choto tu wakala. Wale hapa tutupi matunda yaliyooza. Yanaozaje? Wewe nenda mchana huu pale. Ana vichipsi yake ukihesabu chips labda 15. Amechukua kasiki anadonoa anakula, anakula. Ila hapo anauza nini? Ndizi. Anauza ndizi. Mbena yuko tayari atoke nyumbani kwake na kiporo cha ndani. Sawa, beba kiporo, siweka ndizi kule. Basi unataka hiyo kiporo chake cha kande, basi weka kande marage. Lakini unakoboa mahindi, unatoa vitamini yote. Unakoboa hii alafu unapika kande. Wewe ndio maana kwenye kampeni tunasema kujaza tumbo sio lishe, bali yale unachokula na unachomlisha mwanao.